Hivi unaniwazapo nikumbukaga, hivi unaniwazo.
Oh, oh, oh. Shatuma sana SMS na kutega sana mingo, kwako nishakwenda lesi, ila bado songo mbingo, machachali kama Messi, mwenzangu nyodo maringo, siku hizi unaniona kinyesi, eti penzi langu isidi.
Ni muda mrefu sasa umepita tangu mara ya mwisho kwa msanii wa mziki wa kizazi kipya kutokea record label ya WCB Wasafi, lakini pia CEO na mmiliki wa Wasafi Media, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, kuweza kuachia track yake official as a solo artist, yani kama msanii ambaye anajitegemea. Ngoma ya mwisho kwa Diamond Platnumz kuweza kuachia as solo artist ni ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Baila, akiwa ameshirikiana na yule mwanadada kutoka kule nchini Marekani, na ngoma ile ilitoka miezi 8 iliyopita na ilikuwa ni miongoni mwa ngoma zake ambazo zilikuwa kwenye ile albamu yake ya A Boy From Tandale. Sasa ni miezi 8 imepita, Diamond Platnumz hajaweza kuachia ngoma nyingine yoyote ile, bali tumekuwa tukimshuhudia akiwa ameshirikishwa kwenye ngoma ambazo zilikuwa zimetoka, kwenye ngoma kama vile Jibebe, lakini pia tumemshuhudia kwenye ngoma kama vile Tetema na ngoma kama vile Nyegezi ambazo ni za Rayvanny, Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa humo ndani. Lakini pia tumemshuhudia kwenye ngoma kama vile Katika ya Navy Kenzo na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kainama ya kwake Harmonize akiwa na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Hizo ni track ambazo zimetoka kipindi cha nyuma na Diamond Platnumz amekuwa akishirikishwa, si ngoma zake yeye as solo artist. Sasa mashabiki wamekuwa wakilalamika kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, wakiwa wanamuomba Diamond Platnumz aweze kuachia track zake yeye kama yeye, yani aweze kuachia ngoma zake yeye kama yeye official as solo artist. Sasa Diamond Platnumz leo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 ameamua kuwajibu mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti video clip ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa yupo gym anafanya mazoezi. Alafu pale chini kwenye hizo video clip Diamond Platnumz akaweka caption ambayo ilikuwa inawaambia mashabiki zake kwamba wajiandae, basi ni muda wa yeye kuanza kuporomosha mawe yake as solo artist. Tanukuu jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kuandika kupitia Instagram yake. Diamond Platnumz aliweza kuandika hivi: "Finalizing that juice board back before disturbing them speakers." Ukijijua kama wananchi wana kiu, wanasubiri utoe nyimbo, basi wasikia raha, unajikuta sijui kama Michael Jackson. Hiyo ni post ya Diamond Platnumz ambapo aliposti akiwaambia mashabiki zake kwamba sasa yeye yupo gym anatengeneza mwili wake before, kabla hajaanza kuharibu spika zetu kwa kuachia ngoma zake as solo artist. Alafu pia akasema kwamba ukijijua kama wananchi wanakuwa wana kiu, wanakusubiri utoe nyimbo mpya, basi unakuwa unajisikia raha, unajikuta kama vile Michael Jackson. Umeona bana? Kwa hiyo sasa kitu cha msingi ni kitu kimoja kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa wale mashabiki wa mziki mzuri wa Bongo Flava. Diamond Platnumz amekwisha kutusanua kwamba ni muda wa yeye kuanza kuachia mawe yake. Kwa hiyo cha msingi tu kuwa attention kwa kusubscribe kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz ili basi uwe wa kwanza kupata zile nyimbo ambazo Diamond Platnumz ataanza kuziachia muda si mrefu. Tafadhali share video hii na marafiki zako nao waweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia tafadhali subscribe, like, usahau pia kucomment na vitu kama hivyo hapo. Asante sana.